Ukitazama katika mataifa ya kiulimwengu kwa sasa hivi utagundua kwamba katika mataifa yote duniani hakuna taifa ambalo linachukiwa kama ilivyo kwa taifa la Israeli. Hakuna taifa ambalo linaongozwa kuchukiwa duniani kwa sasa hivi kama lilivyo taifa la Israeli. Taifa la Israeli linachukiwa kidini, taifa la Israeli linachukiwa kisiasa, taifa la Israeli linachukiwa kijiografia, taifa la Israeli linachukiwa kwa namna yoyote ile. Ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaongozwa kuchukiwa, lakini pia miongoni mwa mataifa madogo kieneo ni Israeli. Israeli ni moja ya taifa dogo sana kieneo, kijiografia, lakini miongoni mwa mataifa yenye watu wachache pia. Taifa la Israeli halina watu wengi sana, lina raia watu wachache tu, lina raia wachache. Sasa nataka niseme kitu kimoja, kama sio Mungu ambaye aliamua kuiweka Israeli pale Mashariki ya Kati, basi taifa hili halina namna yoyote ya kuweza kustahimili, halina namna yoyote ya kuweza kusimama. Taifa hili limepitia mambo mengi tangu kipindi cha uhuru, limepambana na vita nyingi za kutaka kufutwa. Yaani mataifa mengi jirani zake yalikuwa yanataka kuifuta kabisa na yameingia vitani ili kuiondoa na kuifuta kabisa. Tumeshuhudia hadi mataifa sita yakiwa yameungana, mataifa zaidi ya matano yameungana kupigana na taifa moja tu la Israeli, na bado Israeli ikashinda. Kwa maana gani nataka niseme ni kwamba kama sio Mungu ambaye kaiweka pale taifa hili, basi taifa hili lisingeweza kusimama leo hii. Wale watu haijalishi wana Mungu hawana Mungu, haijalishi wana Kristo ila hawana Kristo, ila kitu ambacho kikubwa nilichokigundua kwao ni kwamba Mungu ndiye aliyewaweka na Mungu ndiye aliyeithibitisha mamlaka yao pale. Sasa nataka niseme kitu, kama Mungu akiamua kufanya jambo, akiamua kuliweka taifa sehemu fulani, akiamua kuliweka taifa wakati fulani, haijalishi taifa hilo lina mapungufu kiasi gani, bado Mungu ndiye aliyelisimamisha. Mungu alishawahi kuisimamisha, nimesema hapo, Mungu alishawahi kuisimamisha serikali ya Babeli, serikali ambayo inategemea uchawi, ushirikina, inategemea miungu, inategemea nguvu za giza, inategemea lakini Mungu akaisimamisha taifa la Babeli, alafu akasema mimi ndimi Mungu ambaye nimewasimamisha hawa, nimewaweka hawa Babeli kwa sababu zangu mwenyewe, ijapokuwa wanamkera wanamkufuru, lakini yeye ndo kafanya. Kwa Mungu akiamua kufanya, haijalishi taifa lina madhaifu kiasi gani na mapungufu kiasi gani, lazima kanisa likubaliane na matakwa ya Mungu. Kwa kama Israeli limesimamishwa na Mungu pale, ndio maana tunaona inastawi mpaka sasa hivi. Ni zaidi ya miaka 50, ni zaidi ya miaka 60 tangu Israeli amepata uhuru, zaidi ya miaka 60 karibu 70, bado taifa linapitia katika nyakati ngumu nyingi, bado linasimama. Kwa hiyo hii kusema Iran walitangaza kwamba wanataka kuifuta kabisa Israeli usoni pa nchi, wanataka kuiondoa kabisa, na hatimaye wale viongozi ambao walikuwa wanataka kuiondoa Israeli usoni pa nchi, hatimaye wao ndo wameanza kuondoka. Tunaona wameondoka wao wote. Kwa nini nataka niseme hivi? Kwa sababu huu ni wakati ambao Israeli Mungu kashaiweka pale, ni wakati ambao Mungu kausimamisha pale hili taifa. Kwa kulitakia laana, kulilaani, kufanya haitasaidia. Mimi ninawaasa tu watu wa Mungu ambao wanamfahamu Mungu wa Kristo. Maandiko yanasema litakieni amani hili taifa, liombeeni hili taifa, shikamaneni na hili taifa. Sio, unanielewa? Haijalishi wameokoka hawajaokoka, shikamaneni nao, waombeeni. Sio, unanielewa? Haya mambo mengine ya kisiasa waachieni wao, wewe baki katika kuliombea, baki katika kulitakia mema kama ambavyo maandiko yanasema. Sio, unanielewa? Usijiingize katika hizi siasa. Ukijiingiza katika hizi siasa ni sawasawa tu na kwenda kinyume tu na ule mpango wa Mungu ambao, kwa sababu sasa hivi nataka niwaelezeni kimaandiko, ulimwengu unaliangalia taifa la Israeli, wakati wa dunia unaangalia taifa la Israeli, majira ya dunia unaangalia taifa la Israeli, unabii unaliangalia taifa la Israeli. Hakuna namna ambapo unaweza ukapindisha haya mambo ukaliondoa hili taifa alafu mambo mengine yanatokeaje? Kwa maana hiyo Mungu kalisimamisha pale kwa wakati huu, majira haya, nyakati hizi za mwisho, ili kuwa nyakati na majira yetu sisi kuangalia pale mpango wa Mungu jinsi unavyofanyika kupitia taifa hili. Kwa Mungu kaliweka kwa wakati kipindi hiki cha mwisho wa dunia, kaliweka kwa wakati kabisa kabisa kabisa. Jiulize, Israeli ilikuwa wapi miaka 100 iliyopita? Ilikuwa wapi miaka 200, miaka 500 ilikuwa wapi? Haikuwepo.
Umeona, lakini Mungu kaisimamisha huku mwishoni kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kukifanya, kuna namna Mungu anaenda kufanya, kuna kitu Mungu anataka kulionyesha kanisa. Kuna wakati na majira ambayo Mungu anataka kulifundisha kanisa kupitia taifa la Israeli, ambapo watu wa Mungu tunatakiwa tujue. Sio, unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo nilikuwa tu nataka niseme naye kitu hiki kimoja, kulilaani hili kitu, kulilaani hili taifa eh, kulichukia hili taifa hakutakusaidia, hakutakusaidia, ni kujiweka tu kando na mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa anaufanya. Kwa hiyo haitakusaidia. Simama nalo, litakie mema, liombee na usijiingize katika makundi ya kisiasa. Kuwa kufuatilia siasa si sawa, si jambo baya. Mimi mwenyewe waga wakati fulani nafuatilia mambo ya siasa za Mashariki ya Kati, nafuatilia, naona huyu mbaya, huyu kakosea, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, umeona. Lakini tunapokuja kwenye swala la kinabii la unabii, mimi nasimama na taifa hili la Mungu. No matter what, nasimama na hili taifa la Mungu. Si unanielewa? Nasimama. Sasa tutakuja siku kujadili hapa, je, taifa la Israeli ni taifa la teule kama ambavyo tumekuwa tukifundishana? Tutaangalia hapo uteule wa taifa la Israeli unakujaje, utakatifu wao unakujaje, uchaji wao unakujaje kwa Mungu, unabii wao unakujaje? Tutakuja kuyaangalia hayo yote, lakini tutakuja kuangalia na mambo mengine mengi mbalimbali hapa, lakini nilichokuwa nataka nikiseme kwa sasa hivi, simama na taifa la Israeli. Kupambana na hili taifa ni kujitakia mapigo tu. Yaani ukipambana na hili taifa unajitakia mapigo. Huwezi ukapambana na mtu ambaye yupo katika neema yake ambayo Mungu kaiamuru. Kama Mungu ameniamulia mimi nifanikiwe, wewe ukapambana mimi nifeli, ni kujitakia mapigo tu kwa Mungu. Kama Mungu ameniamua mimi niende viral, alafu ukataka niende down, Mungu ni kujiamulia tu mapigo. Ambatana na yule ambaye Mungu kamweka kuwa juu, ambatana naye, umeona, shikamana naye, simama naye, haijalishi itakuwaje, itakuwaje. Kwa chanzo cha mgogoro wa taifa la Israel na Iran ni nyuklia, ambapo Iran alikuwa anataka kuwa na silaha kubwa sana za nyuklia, lakini huyu Iran alishia hapa kwamba ataifuta Israeli usoni pa nchi. Kwa kuwa na nyuklia huyu Iran bado ni tishio kubwa sana kwa taifa la Israeli, kwa sababu tumeona alikuwa akiwasapoti sana kikundi cha wanamgambo wa Hamas kwa ajili ya kupambana na Israeli. Ni kikundi kidogo sana kwa Israeli, lakini kilisumbua sana Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilipata sapoti kubwa kwa Iran, na shida ya Iran ni kwamba Israeli iondolewe kabisa katika uso wa nchi, sio? Unanielewa? Kwa hiyo unaona kabisa kuwa na hizo silaha Iran kwa Israeli ni tishio kubwa mno, ndio maana unaona hatua iliyofikia mpaka hapa palipofika. Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka niongee nawe jambo hilo tu, kama litakuwa linakusaidia likusaidie, kama unalipokea lipokee, na Mungu atakubariki sana. Bariki.